Hello beautiful people, how are you? Mko freshi? Na tuzungumzie uhusiano wa chama cha ODM na chama cha UDA. Of course, ODM tukizungumza tunaangazia upande ule wa Linda Ground ambao unaongozwa naye Daktari Oburu Odinga. Of course uhusiano huu umeanza kuingia doa, ukisikiza vile ambavyo kuna minong'ono, watu wanazungumza kuhusu masuala ya zoning, wengine wanasema kwamba UDA inaweza ruhusiwa kuweka ama kuwania nafasi katika zile ambazo ni stronghold za chama cha ODM. Tumesikiza mwenyekiti wa chama hicho Gladys Wanga akizungumza kwa ukali sana, akiwakaripia wale ambao wanajaribu kuisukumiza chama cha UDA kwenye zone za ambazo zimetawaliwa kwa muda mrefu na chama cha ODM. Na vile vile pia kiongozi wa chama hicho ambaye ni Daktari Oburu Odinga amezungumza jana kwenye interview ambapo ameelezea masuala ambayo ameweza kuwashtua wengi kuhusiana na kwamba Raila Odinga kabla ya kuaga alikuwa na matakwa yake na kwamba matamanio lake kubwa alikuwa ni kumbandua ambaye ni katibu mkuu Edwin Sifuna kutokana na masuala tu ya kinidhamu na kwamba alikuwa amekuwa fed up na katibu mkuu huyo ambaye ni Edwin Sifuna. Of course katika hizo revelations zinakinzana na vile ambavyo tunajua kwamba msimamo wa chama wa kiongozi huyo Edwin Sifuna unakaribia misimamo mingi ambayo Raila Odinga ashaichukua hapo nyuma katika kuwatetea wananchi, hasa anapoendeleza hili vuguvugu la Linda Mwananchi. Of course tutategemea kuona statement yake Edwin Sifuna, lakini vile vile pia kuna hizo habari kwamba upande wa Linda Ground unajaribu kutengeneza mwafaka kati yake na Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na kina Edwin Sifuna. Kwa hiyo tutakuwa tunaangazia tu hii wiki kama kutakuwa na hayo mazungumzo ya kuleta makubaliano ya kukiimarisha chama cha ODM. Kumbuke hawa ni kama ndugu wawili wa familia moja ambao wamegombana. Kuna masuala tu mengi ambayo yanaendelea katika ulingo wa siasa, tutakuwa na kuhabarisha hapa kwenye Namisi Mswahili YouTube channel. Kwa hiyo na subscribe na like na share hii video ili tuweze kuendana pamoja na kuweza kuendelea kukuza this platform for more political updates and current affairs within Kenya na outside Kenya pia. Hadi wakati mwingine, naitwa Namisi Mswahili, kwa heri.
Wawache. Hakuna fitina, hatutaki fitina Kenya.
A place that people can enjoy, a place where enterprise can grow.
Be busy in our work as leaders are also busy executing their mandate.
These are the teachers that mark all these exams once they are administered.
Keep the noise away.
I can submit without fear of contradiction that so far it is working.